طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie na kumwendea kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na sira ya maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba ni wengi ndugu zangu katika iman, hatuwezi tukawamaliza wote katika kipindi kimoja, lakini leo tutamteua mmoja miongoni mwa maswahaba hao wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, Dhunnurain. Ndugu zangu katika iman, leo tutamzungumzia katika huu muda mchache sahaba mtukufu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, sahaba ambaye amewahi kuslim katika mji wa Makka. Uthman radhiyallahu anhu kaingia katika Uislamu kwa kulinganiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika iman, Uthman radhiyallahu anhu arda ana mambo ya ajabu aliyoyafanya katika Uislamu, mambo makubwa ya kumpandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya makusudi kumchagulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam suhba, watu watakaokuwa pamoja na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anapokuwa na shida Mtume sallallahu alaihi wasallama, maswahaba wanakuwa mbele katika kupambana na ile shida aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka inaondoka. Ikiwa ni shida inayohusiana na mambo ya vita, kuna maandalizi yanatakiwa, vipando, pesa, chakula, madawa. Maswahaba radhiallahu anhum wallahi wanakuwa mbele katika kuupeleka Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma zake. Sisi, mimi na wewe, kutuleta nyuma, hatukuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allah anajua siri iliyopo katikati. Wewe Muislamu una mapesa yamekaa benki. Uislamu unahitaji baadhi ya mambo na matangazo wasikia, lakini huna habari wala hujali. Lakini angalia maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, pesa zao benki yake wanaweka wapi? Benki ya maswahaba ni kupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuwa na nini? Wanakuwa na moyo wa kwamba walal akhiratu khairun wa abqa, walal akhiratu khairun laka minal ula. Dunia ni kidogo tu, lakini himma yao Makusudio yao, malengo yao ni kuangalia akhera. Ndugu zangu katika imani, hao ndio walikuwa na ndio ilikuwa sifa ya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uthman radhiyallahu anhu arda anaitwa Dhunnuraini, sahaba ambaye ana nuru mbili. Kwa sababu gani kaitwa Uthman radhiyallahu anhu Dhunnurain? Wanasema wanachuoni rahimahumullahu wasira ya kwamba toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba dunia na waliomo, hajatokea mtu wa aina yeyote aliyewaoa watoto wawili wa nabii zaidi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Ndio akaitwa Dhunnuraini, yupo na nuru mbili, watoto wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na aliozeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam Ruqayya binta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipokufa Ruqayya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuozesha Ummu Kulthum radhiyallahu anha. Baada ya kufa Ummu Kulthum, Uthman amesikitika, amelia. Katika baadhi ya athar akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, laiti tungelikuwa na watatu, pangelikuwa na mtu na binti mwingine, tungekuozesha mke watatu, ukawa umeoa watoto watatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini walikuwa wamebaki wawili ambao hawajaolewa. Ruqayya baada ya kufariki akawa amebaki Ummu Kulthum, ndugu zangu katika imani, akaozeshwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, sahaba ambaye ni Jawad. Uthmani mali zake anazitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah, ndio njia zake. Sio kwamba Uthmani radhiyallahu anhu anathamini mambo ya pombe, anathamini umisi, anathamini sijui wacheza mpira. Hapana, yeye kuthamini kwake Uthmani anathamini mambo ya kheri, mambo yatakayomuingiza peponi. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar. Ashahide, tunakumbushana kuhusiana na sahaba Uthman ambaye ameuawa dhulma na watu waovu. Ndugu zangu katika imani, kafa hali ya kuwa ni shahidi na kabashiriwa ushahidi kwamba atauawa akiwa ni shahidi na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, katika mji wa Madina, anatoka nyumbani kwake anasema ya kwamba leo ninataka niwe pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aba Musa al-Ash'ari anakwenda kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaambiwa Mtume hayupo. Watu wanamwambia amepita hii njia, amepita hii njia. Aba Musa al-Ash'ari anafata njia aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka katika bustani miongoni mwa bustani ya watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ameingia kwenye bustani, amekaa kwenye kisima, miguu ameining'iniza kama mtu anavyokaa kwenye kibaraza. Akabisha hodi Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Mtume anasema nani? Anasema ni mimi Aba Musa al-Ash'ari ya Rasulullah. Aba Musa al-Ash'ari akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba awe ni mlinzi mlangoni pale. Aba Musa al-Ash'ari akawa ni mlinzi pale. Baada ya muda anakuja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, anataka kuingia ndani. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anamwambia kwamba subiri nikamwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Musa anaingia ndani, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mlangoni yuko Abu Bakar Siddiq, nimpe idhini ya kuingia? Mtume anasema mpe idhini ya kuingia na umbashirie pepo. Allahu akbar. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anapewa idhini ya kuingia na anabashiriwa pepo na Aba Musa al-Ash'ari kama ilivyoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda anakuja anabisha hodi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Aba Musa al-Ash'ari anasema subiri nikamuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aba Musa al-Ash'ari anamwambia, ya Rasulullah, mlangoni yuko Umar ibn al-Khattab anataka idhini ya kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, mpe idhini ya kuingia na umbashirie pepo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anapewa idhini ya kuingia na anabashiriwa pepo na Aba Musa al-Ash'ari kama alivyoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda anabisha hodi Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman baada ya kubisha hodi anaambiwa na Aba Musa al-Ash'ari, subiri nikamuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na nimwambie kwamba upo mlangoni. Aba Musa al-Ash'ari anapeleka ripoti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yupo mlangoni, anataka idhini ya kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Aba Musa al-Ash'ari ya kwamba mpe idhini ya kuingia na umbashirie pepo, ma'al balwa tusibu, ma'al balwa yusibu. Allahu akbar. Mbashirie pepo pamoja na mtihani utakaompata. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anafatwa na Aba Musa al-Ash'ari, anamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekwambia uingie ndani na amekubashiria pepo pamoja na matatizo yatakayokukuta. Uthman radhiyallahu anhu amefanya nini? Kasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, alhamdulillah, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia kwenye kile kisima. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katikati. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipoingia akakaa upande wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na akaning'iniza miguu kama alivyoning'iniza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akakaa upande wa kushoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na akaning'iniza miguu kama alivyoning'iniza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa zile nafasi ya mbele kwenye kisima zimejaa. Uthman alipoingia akakosa nafasi, akaja kwa nyuma. Said ibn al-Musayyib rahimahullah wa radhiya anhu aliposoma hii hadithi akasema, ndivyo nilivyo tafsiri makaburi ya hawa watatu, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, kaburi la Abu Bakar Siddiqi na kaburi la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum arda. Ndugu zangu katika iman, Qatada radhiyallahu anhu rahima anasema ya kwamba alituhadithia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amepanda katika mlima wa Uhud. Juu ya mlima wa Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa pamoja na Abu Bakar Siddiqi, pamoja na Umar ibn al-Khattab, pamoja na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum. Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko juu ya mlima, mlima wa Uhud ukatikisika. Mlima wa Uhud ni mkubwa, ni mrefu ndugu zangu katika imani, lakini haukupanda juu sana, lakini ni mrefu. Waislamu waliofika Madina wanafahamu mlima wa Uhud namna ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo juu ya mlima na Abu Bakar na Umar na Uthman, mlima ukatikisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia mlima, ya Uhudi uthbut, ewe mlima Uhudi, ebu nyamaza, tulia, juu yako yuko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na Abu Bakari Siddiqi wa Siddiqa, pamoja na Abu Bakari washahidaini, pamoja na Umar bin al-Khattab na Uthman bin Affan ambao walikufa ni mashahidi. Mlima ukatulia, ndugu zangu katika imani.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.